Hii hapa ni Mpenja TV, napiga story na IVO Mapunda, miongoni mwa watu ambao wapo katika benchi la ufundi la timu ya taifa Taifa Stars, mara baada ya timu ya taifa kupata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar. Ivo, habari yako?
Salama, salama.
Hongera kwa ushindi.
Asante, nashukuru. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu mazingira ya Madagascar walivyokuwa, mechi ya kwanza wamefungwa sawa nyumbani, wanakuja ugenini. Kwa hiyo ilikuwa lazima wafanye juu chini, wapush, watulazimishe. Kwa hiyo ushindi wa pointi 3 ulikuwa ni wa muhimu sana kwetu Tanzania, Taifa Stars. Kwa hiyo nadhani katika mechi ambayo tumeicheza, yale yote ambayo ya kuyafanyia kazi mwalimu atayafanyia kazi sawa, idara zote na mimi pia nitaangalia idara yangu ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukirekebisha ili tuweze kuendelea kufanya vizuri. Cha muhimu ni kwamba Watanzania lazima tuisapoti timu yetu. Sisi tunavyokuwa tunaenda kwa wenzetu, tumeenda Kongo, tunaona ni jinsi gani ambavyo wananchi barabarani wanakuwa wanaishangilia timu yao. Sawa, sasa ile inaonyesha kabisa utaifa, ni jinsi gani wanaipenda timu yao. Kwa hiyo hata Watanzania pia tuige. Tunakuja sisi uwanjani, lakini unaona hata watu hawajui kama leo kuna mechi, wanaulizana. Ni kwa sababu tu kwamba ile hamasa tu kwamba ni namna gani ujumbe unaweza ukawa unawafikia wananchi wajue timu yao, wajue mapenzi na timu yao ni namna gani ambavyo wao wataweza kuisupport.
Hivyo umekuwa golikipa kwa muda mrefu sana, umedakia timu ya taifa, lakini ni golikipa ambaye umefanya vizuri kabisa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Magoli ambayo amefungwa Aishi Manula, kama watu wamekuwa na mashaka nayo, magoli ambayo yamekuwa mfululizo wa mara kwa mara kwa Aishi Manula, tatizo ni nini kwa Aishi?
Nadhani golikipa yoyote sawa, golikipa yoyote mzuri sawa, golikipa yoyote bora huwa anafungwa goli ambazo zinakuwa ni za kawaida. Mistakes inafanywa na golikipa yoyote yule ambaye yuko bora. Kwa hiyo hata kama amefanya mistakes, ndio mwanzo wa mimi kama mwalimu kuona ni jinsi gani nimrekebishe. Kwa hiyo all in all ni kwamba tumepata pointi 3 na amecheza vizuri na amesave. Kuna vitu ambavyo amevifanya pale ambavyo mtu mwingine hawezi kuona. Amefanya saves nyingi sana. Kwa hiyo nadhani tusiangalie sana kwamba Aishi anafanya mistakes gani na ni kwa nini anafungwa, lakini tuangalie, tumpe support sawa pale anapofanya vizuri ili tuone ni jinsi gani atakuwa anaendelea kufanya. Lakini ni ahidi tu kwamba yale yote ambayo makosa anayoyafanya sisi tutayafanyia kazi, ndio maana sisi walimu tupo.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.